Taarifa kamili. Rais William Ruto ameongoza kikosi chake cha mawaziri kufungua mtihani wa darasa la 8 na 6 kwenye kaunti ya Kiambu, eneo la Kikuyu, ambako waziri wa elimu Eliud Machogu Ezekiel Kunradhi Machogu amekanusha kuwa karo kwa wanafunzi wa sekondari itaongezwa. Frederick Mwitiriri ana taarifa hii tena kwa kina.
Ni mwanafunzi 001 wa masuala ya siasa ambaye hajawahi kukosa kiti alichokiwania hadi akafikia kilele cha uongozi wa taifa na kuwa rais. Lakini hapa Rais Ruto anaongoza wanafunzi kwenye shughuli ya ufunguzi wa mitihani miwili ya kitaifa, ule wa KCPE na ule wa darasa la sita. Na sio kuongoza ufunguzi pekee, rais amechukua fursa hii kuwagawia mitihani wanafunzi hawa, wengine wakiwa na maswali sio haba, wengine wakionekana kuwaza ni vipi rais akawa mwalimu leo. Hawa wataikumbuka siku hii maishani. Na hapa rais akawazungumzia kama baba wa taifa.
Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, utulivu mkubwa na ushindi katika mtihani huu. Kila mmoja wenu mjue ya kwamba wakati mnafanya mtihani ambayo mnaenda kufanya leo asubuhi, mjue ya kwamba hii mtihani ni ya kuwasaidia.
Na baada ya kibarua kigumu cha kufungua mtihani huu, akaungana na waziri wake wa elimu Ezekiel Machogu, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, pamoja na mbunge wa eneo la Kikuyu Kimani Ichung'wah na wengineo kupata kiamsha kinywa, kwani walifika hapa kabla ya jua kuchomoza. Hapa waziri akawa na tangazo muhimu kwa watahiniwa wa darasa la sita.
All of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies.
Na baada ya miaka 38 tangu kuanzishwa kwa mfumo wa elimu wa 844, ni wakati wa kusema kwa heri bye bye kwa mfumo huo kwenye shule za msingi, kwani hiki ni kikosi cha mwisho kuufanya mtihani huo wa KCPE, na waziri ana taarifa kwa wazazi.
All of them who are here are going to be placed in Form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such.
Kuna jumla ya watahiniwa milioni 1.4 ambao wanafanya mtihani wa KCPE, huku milioni 1.2 wakifanya ule wa KPSEA. Na kwa kuwa rais alikuwa mhubiri siku zake za ujana na amewaeleza Wakenya kuwa yeye ndiye balozi nambari 1 wa nchi, akatamatisha kwa maombi.
For the plans that we have for our children going into the future, that you will help us so that we can do that is which is good for them.
Frederick Mwitiriri.